Kiongozwa naye Martha Karua wa chama cha NARC. Kunaye Mwangi Kiunjuri, mtazamaji, aliyekuwa waziri katika serikali hii ya Rais Uhuru Kenyatta. Yupo pia aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Bwana William Kabogo. Wako kule katika eneo hilo la Naivasha ambapo wanazungumzia siasa za Mlima Kenya, hatua ambazo watachukua tukielekea kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Na ni mkutano ambao mwenzangu Ibrahim Karanja anaofuatizia kwa sasa. Naomba tuungane naye moja kwa moja tufahamishe ni lipi ambalo linajitokeza kwenye mkutano huo. Ibrahim, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe ni nini ambacho pengine kimepelekea kuandaliwa kwa ule mkutano na hawa viongozi kutoka Mlima Kenya.
Nick, kuletwa kwa pamoja kwa viongozi hawa ambao umewataja wakiongozwa na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua pamoja na yule kiongozi wa chama cha TSP Mwangi Kiunjuri ambaye alikuwa waziri na viongozi wengine akiwemo aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo. Ni jambo ambalo limekuwa likifanyika kwa yapata mwezi mmoja sasa. Kumbuka kwamba mara ya kwanza walipokutana hawa kina Karua, Kiunjuri na Moses Kuria walisema kwamba nia yao ilikuwa ni kuunganisha Mlima Kenya ili ukaweza kupata mwelekeo wa kisiasa wakati ambapo taifa linakuwa likielekea katika uchaguzi wa mwaka 2022. Kumbuka kwamba kwa sasa wengi wamesema kwamba eneo la Mlima Kenya halina mwelekeo wa kisiasa, manake wale viongozi wengi wamekuwa wakielekea katika ule upande unaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto, na pia kuna wale ambao wanasemekana kwamba wana nia ama azma ya kumleta kiongozi wa ODM Raila Odinga katika eneo hilo ili aweze kupata uungwaji mkono kutoka huko. Lakini kukatokea muungano huu wa tatu ambao unasema ni sawasawa kwamba kila mtu anaruhusiwa kuja kutafuta kura hapa, lakini mwanzo ni kipi ambacho sisi kama Mlima Kenya tutakuwa tukipata? Na ndio wakati huo tukaona muungano huu ukiweza kutokea na kusema kwamba sasa tutakuwa tunazungumza kuhusu mambo ambayo Mlima Kenya itakuwa ikifuatilia. Na wapo katika mkutano hapa katika eneo la Naivasha na baadaye watakuwa wakizungumza na wanahabari, lakini jambo ambalo tunafahamu ni kwamba sio tu siasa ambao watakuwa wakizungumzia, na sio kwamba watakuwa wakizungumza kuhusu siasa, si watakuwa wakizungumza kuhusu wao kufanya ama kuwa na chama moja kama alivyotaja Karua muda mfupi hapa alipokuwa akizungumza na wenzetu, alisema kwamba hawatakuwa wakizungumza tu kuhusu kutengeza chama moja, bali wanachozungumzia ni mustakabali wa Mlima Kenya. Ametaja kuhusu masuala muhimu kama vile swala la usalama kule Laikipia, ametaja masuala ambayo yanawaathiri wakazi katika kaunti kadhaa za Mlima Kenya na kusema kwamba ndio mambo ambayo wanataka kwanza yazungumziwe kabla yao kuweza kuwa na mjadala wa kisiasa, kabla yao kuweza kuwa na kuzungumza ni wapi ambapo watakuwa wakielekea. Pia amesema kwamba watu ambao wana misimamo tofauti tofauti kisiasa wanaruhusiwa kuwa katika muungano huu ama wanaruhusiwa kuwa katika mkutano huu, manake kama ilivyo hapa tulivyoona hapa ni kwamba Mwangi Kiunjuri tayari ana azma zake za kisiasa. William Kabogo ana azma ya kuwa rais yeye mwenyewe na yuko hapa pia. Martha Karua wakati fulani pia alitaka kuwa rais. Kwa hiyo hawajasema kwamba watakuwa wakibadilisha azma zao ili kuweza kumuunga mkono mtu fulani, lakini wanacholeta kwa meza kwamba ni waweze kuzungumza kuhusu mustakabali wa Mlima Kenya wakati ambapo wanakuwa wakielekea katika uchaguzi. Pia kulikuwa na ripoti awali kwamba mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria angekuwa katika mkutano huu, lakini kwa sasa bado hatujaweza kumuona, manake hajafika. Hatuna uhakika kama bado atakuwa akifika katika mkutano huu. Lakini kumbuka kwamba kauli za mbunge huyu wiki iliyopita kwamba eneo la Mlima Kenya linawapiga kura wengi sana. Kwa hiyo wakati ambapo taifa litakuwa linaelekea katika uchaguzi, eneo la Mlima Kenya litaangalia ni kiongozi yupi ama ni upande upi unawapatia nafasi ipi. Kumbuka kwamba alisema kwamba ni lazima Mlima Kenya iwe ikipata nafasi ya naibu wa rais na pia iwe ikipata 50% ya uteuzi wote ambao utakuwa ukifanyika. Kwa hiyo hayo ni matakwa ama mahitaji ya Moses Kuria. Hatujui hawa wengine iwapo hayo ndio mahitaji yao. Bila shaka watakuwa wakituelezea iwapo wanakubaliana na kauli hiyo au la. Na bila shaka pia inatarajiwa kuwa itakuwa mkutano huu na muungano huu ambao unaonekana kama ndio muungano wa tatu wa kujaribu kuleta pamoja eneo la Mlima Kenya, huenda ukawa na usemi mkubwa sana haswa katika kuleta katika ile kuzungumza na kuweza kupanga hesabu ya kuelekea katika uchaguzi ujao. Kumbuka kwamba kila mgombea wa urais, kila chama ambacho ni kikuu kwa sasa kimekuwa kikiangazia eneo la Mlima Kenya. Musalia Mudavadi kwa wakati mmoja akisema kwamba pia atakuwa akimchukua mgombea mwenza kutoka huko. Kwa hiyo Nick, tutakuwa tukifuatilia mkutano huu na pindi utakapotoka, unasema kwamba itakapofika hivi saa 7 hivi watakuwa wakizungumza na wanahabari, tutakuwa tukiwaeleza watazamaji kwa kina ni kipi ambacho kitakuwa kimekubaliwa kutoka kwa kikao hiki ambacho kinaendelea hapa Naivasha.
Asante sana Ibrahim Karanja kwa hiyo taarifa. Mtazamaji, kumbuka kwamba nimekujuza baadhi ya viongozi kutoka Mlima Kenya wamesema kwamba serikali ya mwaka 2022 haitaundwa kama basi viongozi kutoka Mlima Kenya hawatakuwa kwenye hiyo serikali. Hebu tusubiri hapo mwendo wa sasa tusikie watakuwa wanasema yapi ambao pengine wamekubaliana kwenye mkutano huo kutoka pale eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Na tukisalia huko huko Nakuru ni kuwa polisi mjini Nakuru wanachunguza kisa ambapo mwanamume ambaye ametambuliwa kuwa daktari ameua kwa kuwadunga wanawe wawili.